Kwa hiyo mbunge wenu ninamfahamu kiukweli kweli, yani sio kwa chenga chenga tena. Kwa hiyo wana Rombo, Mheshimiwa Mwenyekiti, msijute kuwa na yule profesa. Sisi tumemtumia sana, nyie hamjamfaidi sana, sisi tumemfaidi. Mimi nimekaa naye pale Foreign Affairs, nimekaa miaka 15. Kwa hiyo na yeye alipofika pale tumekaa naye miaka ya kutosha kabla mimi sijaenda kwenye ustaafu na yeye kupata kuondoka na kuja kwenye ubunge. Ukiwa na chombo mkononi ndio mali halisi ulionayo. Msicheze. Maji ni yale unasema umekunywa maji ni yale ambayo umeyashikilia mkononi unataka kunywa, si ndio jamani? Mnanielewa vizuri? Kufika kwetu huku kwanza ni kwa sababu ya presha za mbunge. Mbunge wenu alikuwa ananiita, sasa wewe ulikuwa mtumishi wangu kule, hivi unataka Rombo iwe ya mwisho? Kwa hiyo ukiachia hili zoezi linaloendelea hapa, bado wilaya ya Rombo tumeleta fedha nyingi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ardhi. Mpigieni makofi sana Profesa Mkenda. Hata kama kuna watu wanajipanga panga, mimi naombeni tu tulieni, aendelee kuchapa kazi. Miaka 5 itakuwa inaweza ikaleta vitu ambavyo vitakuwa vikubwa zaidi. Na bado kajambo kadogo tu niwaambie, bunge lina watu karibu 400 kasoro, 390 na kitu. Alafu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akuone wewe unafaa kuwa mshauri wake. Alafu ukirudi kijijini wanasema huyu wa ovyo, alafu rais anakuamini. Na rais ndiye ameleta fedha zote hizi. Mimi napata mshangao. Kama wapo na nateta nao tu kwamba bwana wasubiri kidogo. Au vipi jamani hapo? Vipi hapo? Manake aliyoyasema mkuu wa wilaya hapa hayaji hivi hivi. Mkipata bahati ya kutembelea wilaya zingine huko ziko hoi. Kama mbunge tu hana nafasi ya kuwa na ushirikiano mzuri na wenzake wenye wanapata fedha nyingi, yeye yuko kwenye elimu tu. Sasa kama tumejenga vituo vya afya, tunajenga barabara, maana yake ana uhusiano mzuri na mawaziri wenzake. Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, chanda chema huvikwa pete. Mshikilieni profesa. Mimi namuelewa kwa tafsiri ya nje na ndani. Rombo oye! Maana usimsemee mtu wakati amekufa huko alafu unabaki unasema tuna pengo. Nyie hamna pengo, mnaye mkononi. Zuieni aje aendelee kutoa matokeo makubwa kabisa kwenye jimbo lenu na wilaya yenu ya Rombo ambayo matarajio ya wananchi ni kupata maendeleo.